Asante kwa kuchagua kutazama Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika kutoka Washington DC, Marekani. Karibu, jina langu ni Kenneth Bwire. Mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yametakiwa kuingilia kati ili kusitisha ukiukaji wa haki za kibinadamu unaoripotiwa kuendelea kushuhudiwa nchini Uganda tangu kukamatwa kwa wabunge akiwemo Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Chama cha mawakili nchini Kenya pamoja na tume ya kutetea haki za kibinadamu wameelezea kusikitishwa na jinsi wananchi wa Uganda wanavyodhalilishwa na serikali hiyo, huku wanahabari wakikandamizwa kwa kufanya kazi yao. Mashirika hayo yamesema machafuko ambayo yanashuhudiwa nchini Uganda yana madhara makubwa kwa mataifa jirani, hasa Kenya. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Nairobi wakiwa wamefunga utepe wa rangi nyekundu kama ishara ya umoja na raia wa Uganda, wakuu wa mashirika hayo wameitaka serikali ya Uganda kumwachilia huru mbunge Robert Kyagulanyi. George Kegoro ni mkurugenzi wa tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini Kenya.
Tumeghadhabishwa sana na yale matukio ya Uganda kwa sababu lazima yanahusu sio tu watu wa Uganda, pia watu wa Kenya. Uganda na Kenya ni marafiki kwanza katika ukoo, lakini katika kibiashara pia, katika pia wanashirikiana kisiasa kwa sababu jumuiya ya Afrika Mashariki inawahusu watu wa Uganda na watu wa Kenya.
Mashirika hayo vile vile yanaitaka serikali ya Uganda kuheshimu uhuru wa kuongea, uhuru wa waandishi wa habari na vile vile kuanzisha uchunguzi jinsi dereva Bobi Wine alivyouawa. Charles Kanjama ni mwanachama wa chama cha mawakili nchini Kenya.
Tunauliza serikali ya Uganda itimize jukumu lake ya kuheshimu haki za binadamu. Iruhusu Bobi Wine atibiwe na daktari wake, aondoshwe kwa jela na hawa wengine pia wapate haki zao hata kama kesi itaendelea kotini.